Endapo wabunge watateuliwa wakati ambapo mikutano wa bunge hauendelei, spika ana nafasi ya kufanya uapisho mahali popote na kisha kutoa taarifa katika mkutano unaofuata. Tuanzie hapo kwenye utaratibu huo, lakini pia ukitupitisha kwenye taarifa zenyewe za kuwapata wabunge wa viti maalum na mpaka wameapa wabunge 19 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Karibu sana.
Asante sana, asante sana. Ni kweli kama ulivyoeleza kwamba kanuni zetu za sasa, kila bunge linakuwa na kanuni ambazo zina marekebisho. Bunge lilomaliza muda wake, bunge la 11 ambalo limaliza muda wake ambapo moja ya mambo ambayo yamo katika kanuni mpya ambazo tunazitumia hivi sasa ni kwamba iwapo kuna mbunge au wabunge waliopatikana kwa utaratibu wote ule katika kipindi ambacho bunge halikutani, basi spika anaweza kuwaapisha wabunge hao ili waanze kufanya kazi za kibunge, na wakati wa mkutano unaofuata basi spika atalazimika kutoa taarifa za wabunge hao wapya. Na kwa swali lako sasa, kwa maana ya wabunge wanawake kupitia viti maalum, wabunge 19 kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo, utaratibu wake ni kwamba tulipata orodha ile kutoka Tume ya Taifa ya Uchaguzi, na kwa hiyo, kwa sababu hiyo ndio mamlaka ambayo inakubalika kufanya jambo hilo, baada ya kututaarifu sisi na kwamba watakuwa wamechapa kwenye gazeti la serikali, basi wajibu wa spika ni kuwaapisha ili waanze kufanya kazi zao za kibunge kamili kabisa, na itakapofika tarehe 2 Februari basi spika atalitaarifu bunge kuhusu shughuli hiyo iliyofanyika wakati bunge halipo. Kwa hiyo ni utaratibu halali kabisa, ni utaratibu uliozingatia sheria, kanuni, uko sawa sawa. Kwa hiyo hawa wabunge 19 ni wabunge kamili kama wabunge wowote wa bunge hili la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Chama chenyewe wanazungumza majina tumepeleka hawajapeleka na namna ilivyokuja na kiongozi wa bunge, hii inakupa taswira gani?
Mimi sishangai kwa chama hiki kuwa na sintofahamu za namna hiyo, lakini Watanzania wengi, majina mengi pale mnayajua ni majina waliokuwa wabunge hata kabla wa chama hicho hicho, na kwa vyovyote vile, kwa sababu mimi napata orodha toka tume, kwa vyovyote tume ina watu makini sana, imejiridhisha kwa kila hali. Kwa hiyo kelele nyingine ni kelele za kuonyesha tu kutokuwepo kwa ukomavu, kwa sababu mimi ninavyojua basi walipaswa wawaite waheshimiwa hawa taratibu na kuzungumza ndani badala ya kupiga makelele. Huyu katibu mkuu Bwana Mnyika rafiki yangu anaonyesha kabisa ameshawahukumu hawa wabunge, anawaita katika kikao ambacho ni kama anawaingiza kwenye kundi la simba, kitu ambacho si halali. Muite mtu kwa heshima, halafu msikilize. Ukishamsikiliza baadaye utatoa maoni ya kikao. Lakini huyu katibu mkuu wajifunze kutoka CCM kwa ujumla. Mshauri Mnyika akajifunze kwa Bashiru namna ya kuwa katibu mkuu. Katibu mkuu huwezi kuwa unatoa kauli kama vile vikao vimeshafanyika na maamuzi yamefanyika. Vikao havijafanyika ndio unaita vikao, lakini unatoa kauli za ajabu, una hukumu mle ndani na maneno ya namna hiyo. Na washauri tu kama chama kwamba wajitazame vizuri, na swala hili si dogo, wajue kwamba wanashughulika na wabunge ambao wana haki zote za kisheria. Na mimi kama spika, kama nilivyoeleza huko nyuma, wajibu wangu mojawapo ni kuwalinda wabunge wote, lakini ni wajibu wangu zaidi kuwalinda wale walio wachache, kwa lugha ya Kiingereza wanaita minority, kuwalinda kabisa. Kwa hiyo ni wabunge tunawatambua, wana haki zote hivi sasa, na wataendelea kwa nafasi hiyo mpaka labda kama kuna maelekezo mengine kutoka tume.
Naam.
Ndiyo.
Wamekuja wabunge 19 wa viti maalum wa Chadema. Taswira ya bunge hivi sasa ikoje? Kuna vyama ambavyo pengine kura ziliruhusu kuleta viti maalum bado?
Mpaka sasa hivi viti maalum tayari kwa vyama vyote, kwa sababu ni vyama viwili tu vinavyoleta, ambavyo ni CCM ambayo imeleta viti maalum wabunge 94 na Chadema ambayo ilikuwa na nafasi 19 na nafasi zote zimejazwa.
Naam.
Lakini tukumbuke kuna wabunge kina mama kutoka CCM walioshinda majimbo 23. Kwa hiyo kuna wastani wa wabunge kama 145 wanawake katika bunge hili hadi hivi sasa.
Naam.
Ambapo bunge zima likikamilika linakuwa na wabunge 393. Kwa hiyo bado wabunge 10 wa kuteuliwa na rais wakati atakaona inafaa, ambapo katika wabunge hawa 10, watano wanakuwa wanawake, watano wanaume.
Naam.
Kwa hiyo bado kuna grupu ya wabunge watano wataongezeka, na hii 145 kwa hiyo watafika almost 150. Lakini pia bado tuna wabunge watano ambao wanatoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar ambao wanakuja kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano. Katika watano hawa wawili au watatu wanapaswa kuwa wanawake. Kwa idadi itaongezeka tena. Kwa ukilitazama bunge la 12, kwa kweli uwakilishi wa wanawake uko mzito kabisa wa kutosha, na kwa maana hiyo kilio kile cha muda mrefu cha wanawake kutoshirikishwa katika vikao vikubwa vya maamuzi kwa kiasi cha kutosha, mimi nadhani tumesogea kwa hatua kubwa kuliko miaka yote tangu tupate uhuru, ambapo sasa asilimia ya wabunge wanawake inazidi kuwa kubwa na kuwa kubwa zaidi.
Naam. Panakuwa na Mheshimiwa Spika, umekuwa mbunge wa muda mrefu, ni miongoni mwa watu ambao wamepata fursa na ridhaa ya wananchi kukaa katika bunge kwa muda mrefu, lakini pia umepitia nafasi za uongozi, ulikuwa mwenyekiti, ukawa naibu spika, spika na sasa spika tena. Ni bunge ambalo tunaweza kusema kwa lugha nyepesi ni mkutano mkuu wa wananchi, ukisimamia serikali yale ambayo wameahidi. Unatamani kuona wabunge wakifanya vitu kwa namna gani ambapo utasema hapa ndoto yetu kama wabunge tuliopewa ridhaa itakuwa imefanikiwa?
Kwa kweli natamani kuona bunge ambalo linatimiza wajibu wake wa kikatiba, maana mamlaka ya bunge yanatokana na katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyoeleza, huu ndio mkutano mkubwa wa Tanzania na ndio mahali ambapo sheria zinatungwa, zinafutwa, zinarekebishwa na kadhalika. Ni mahali ambapo bajeti ya serikali inapitishwa, inarekebishwa, bajeti ambayo italenga wananchi na kuwanufaisha wananchi, na hasa katika kipindi hiki ambacho nchi yetu sasa inaingia katika uchumi wa kati. Tunatamani kuona shida za wananchi, matatizo ya wananchi, kero za wananchi zinapata nafasi ya kusikika. Yaani wabunge wanakuwa ni wawakilishi wema wa watu wao kupeleka hoja za wananchi kwa serikali. Natamani kuona bunge ambalo itakapoletwa mipango mikubwa ya nchi litaijadili mipango ile na kuishauri serikali sawa sawa. Maanake lazima uwe na mpango ambao mpango ndio utazaa bajeti. Mpango ukiwa mzuri na bajeti nayo inaweza ikawa nzuri, matokeo yake ni maendeleo makubwa zaidi kwa Watanzania. Kwa hiyo ningelipenda kutoa wito kwamba kwa wananchi wote tuwape ushirikiano wa bunge hawa pamoja na vyama vyetu vya siasa, tuwape ushirikiano wa bunge hawa badala ya kuwachanganya changanya na malumbano ambayo hayana tija, tuweze kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Na kwa maana hiyo tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye amechaguliwa kwa asilimia kubwa kabisa, asilimia 84 ni rekodi tangu uhuru. Ili katika miaka hii mitano inayokuja maajabu yaweze kutendeka katika nchi yetu kwa maana ya maendeleo. Huu ndio wito wangu.
Mheshimiwa Spika, mwisho lakini sio kwa umuhimu, vijana wamekuwa wengi mno ndani ya bunge kutofautisha na wakati wa nyuma, na ni vijana wenye wasomi wa kada tofauti, na wanasema vijana ndio nguvu ya nchi katika kusukuma maendeleo. Unataraji wafanye nini na wajue wajibu gani wanao katika bunge katika kuhakikisha kwamba wanasimamia kwa hoja na maslahi mapana ya taifa kwenye kuhakikisha kwamba hoja zinakwenda vizuri?
Ni kweli ni bunge ambalo lina vijana wengi, lakini pia lina watu wa umri wa kati na wazee ambao wana uzoefu mkubwa sana. Vijana hawa tumewaandalia program mbalimbali pale bungeni ambao tumeshazianza na zingine tutazifanya Januari kwenda Februari, na tutakuwa nazo za kujenga uwezo katika siku zijazo.
Tunajaribu kuwawezesha kujua namna bunge linavyofanya kazi, kwa sababu kuna namna ambavyo bunge linafanya kazi. Usipojipanga katika namna ambavyo bunge linafanya kazi, hutaweza kufanya mchango wako ukawa na maana kule bungeni. Lakini pia nimewapa moyo sana kusoma. Kusoma dokumenti za bungeni ni nyingi, taarifa ni nyingi, wasome, wazielewe, wazipitie ili waweze kutoa ushauri ambao ni mzuri zaidi. Ningewashauri sana vijana wa Tanzania kwamba mzigo waliopewa kwa kuwa wabunge wa nchi hii ni mzigo mzito, lakini wana uwezo wa kuubeba. Na matumaini yangu kama kiongozi wao ni kwamba tutajenga kila fursa ya kuhakikisha kwamba wabunge hawa wanatimiza wajibu wao.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kwa kutupa fursa ya kubadilishana mawili matatu kwa maslahi ya Watanzania na pengine kujibu ama kuendelea kutoa msisitizo katika baadhi ya mambo ambayo yanaweza kafanya bunge liendelee na wajibu wake. Asante sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa TBC, hususan Aridhio, tupata fursa ya kupita na Spika wa Bunge Job Ndugai tukitizama mchakato wa wabunge kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wabunge takriban 19 na yale yaliyozungumzwa, lakini pia kuchota hekima za kiongozi huyu ambaye amekuwa ni mbunge wa muda mrefu, lakini pia amekuwa ni kiongozi ndani ya bunge kwa muda mrefu, ili bunge liweze kuwa na muktadha na kutenda kazi ambayo inataraji. Ametoa busara zake hasa kwa vijana na makundi na namna ambavyo bunge lilivyosheheni kada tofauti, lakini pia kila watu wenye taaluma tofauti. Bila shaka litakuwa wakati wenye tija kubwa na kusukuma mbele maendeleo ya taifa la Tanzania katika kipindi ambacho uchumi umekuwa ni vita na ushindani mkubwa, na wabunge wana wajibu wa kuhakikisha kwamba Tanzania inajichora vizuri katika ramani ya dunia na kushika hatamu. Asante sana. Mimi ni Amini Mgeni, nirejeshe kijiti hichi kwako Paul Alphonse hapo studio, uendelee na Aridhio.